Mchungaji, either mko kwa sherehe nini, kusipokuwa na sababu ya kutosha, mke wa mchungaji na mchungaji, kusipokuwa na sababu ya kutosha, kwingine kuote hakikisha umeenda pale mbele na ukasema kuna mchungaji pale nyuma. Unanielewa vizuri? Ama mke wa mchungaji amekaa pale nyuma. Hoi, sababu mke wa mchungaji na mchungaji hakuna tofauti. Kuna tofauti. Haleluya. Hakuna tofauti. Kwa hivyo tunafaa kuwa recognize, tunafaa kuwatia nguvu na kuombeaka sana na pia kuwatakia mambo mema. Haleluya. Usiku wa leo sitaki kukaa, lakini usiku wa leo nataka tuongee mambo ambayo ni ya muhimu sana. Mambo ambayo imetatiza mpaka Wakristiano wenyewe na imetatiza mpaka viongozi wetu wa kona mbalimbali kwa nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe. Na tutakapoiongea utafurahia na utajua kupitia hii maandiko ni wapi pengine umetupa laini kidogo na maisha. Sababu hii mambo nitafunza hapa ujue ya kwamba ni ya muhimu sana. On top of yale tunaendelea nayo hapa siku ya leo, kuna maisha ya kesho na ya kuendelea. Kwa hivyo spiritually ni vizuri kuelewa mambo ingine ndio uweze kumove na kukanyaga hatua zingine ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea mambo ya baba yetu ambaye ni wa imani, hapa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu ndiye alizaa imani Kenya, imani ulimwenguni yani. Faith ilizaliwa na Ibrahimu mwenyewe. Mungu mwenyewe kupitia mwana wake wa pekee akazaa wokovu. Wokovu ulikuja kupitia the only son. Bwana asifiwe. Na tukapata wokovu. Na the only son of Ibrahim, kupitia yeye tukapata kitu kinaitwa faith, tukapata imani. Kwa hivyo baba yetu ya imani si ni Ibrahimu? Tunafaa kujua hivyo na mambo kama hayo yote. Haleluya. Na jioni leo nataka tuelewe ya kwamba kama kupitia Yesu Kristo Mungu alipotoa Yesu Kristo, dunia iko venye iko, wokovu uko venye uko. Bwana asifiwe. Imani iko venye iko dunia mzima ni sababu ya Ibrahimu. Nami nataka nikuambie jioni ya leo, hata wewe ukiondoka duniani bila kuimplement ama bila kufound kitu duniani, utakuwa umekosea sana. Mungu kupitia Yesu Kristo alifound wokovu. Ndio sababu wa leo tunauliza ukitaka nani akitaka kuokoka, umeokoka wewe. Kupitia Ibrahimu tukapata imani, na ndio wa leo imani inakuaga na watu wengi tena zaidi. Hata unaambiaga ukiomba omba na imani. Bwana Yesu asifiwe. So kama walisaa hiyo mambo na mpaka wa leo inanena ndani ya ulimwengu, hata wewe ukiwa duniani ni lazima uache mark. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe umeacha a mark somewhere in this world, ya kwamba hata wakati utaondoka kuna watu watasikia ya kwamba kuna mtu ameondokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na watu watasikia yes, hata kama ameenda lakini kuna kitu fulani na fulani ametenda. Kama Kibaki tunasemanga alituachia Thika Road. Aliacha mark that man. So hata wewe dunia hii ni lazima uache mark, na haswa mark jema. Haleluya. Na ndio uweze kuacha mark hiyo, ndio uweze kuacha hiyo mark ama uweze kuacha hiyo alama na alama njema, na finally umalizie uzimani. Ni sababu hii dunia, nitawaambia kitu moja, kuna ruhusa ufanye yote utataka mazuri na mema. Kuna watu wanakuwa na sifa mambo mazuri wamefanya nchini kwao, ulimwenguni, mambo kama hayo. Lakini hata kama wamefanya vizuri, wanasifiwa nayo, finally wanamalizia bila kuokoka. Ujue kufanya mema duniani ni kuzuri, lakini hakuwezi fanya uingie uzimani wa milele. Unaweza fanya mema, unaweza enda kanisa ni vizuri, mambo yote ufanye mema na mazuri, ufurahishe watu, neighbor area kila wakati ama kwa nchi yetu ya Kenya, lakini usipookoka mema yako yote inaishiaga hapo. Si ni watu ulitenda mema? Si uliwafurahisha? Si ulifanya yote duniani ukasikia umetosheka? Ukaenda na mema yako na hujaokoka. Hiyo ni shida kubwa sana. Sababu hakuna uzima. Haleluya. Hakuna uzima ambao ni wa milele. Kwa hivyo ni kuhakikisha lolote unafanya duniani, uhakikishage umeokoka. Kristo ni Bwana kwako. Ndio siku moja uende ukiwa salama. Wakati unaona mtu anaenda tu hajaokoka, anaenda tu hajaokoka, usidanganywe na mtu. Ni sababu uhai huoni na hujui wapi unaendaga sababu hujaenda. One day kuna uzima na siku moja kuna moto ambao utachoma, ambao hawamtakagi Mungu na hawakumpenda.
Na mwingine moto ambao utasubua furaha ambao itaishi na wale ambao watakuwa wameokoka vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu ya Mwanzo 22 inasema hivi. Kitabu ya Mwanzo 22 inasema hivi. Mwanzo 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Kwa hivyo namba 1. Hii ni baada, hii ni safari sasa ya mwisho ya Ibrahimu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati alikuja sasa kutaka kutimiza zile baraka alimwahidia muda mrefu sana. Alimwambia huko nyuma, utaenea kama nyota, utakuwa kama mwingi wa mchanga wa ziwani. Hiyo mambo yote Mungu alipotaka kutimiza yale, akamuita Ibrahimu na akamjaribu, akamfanyisha mtihani. Ni sababu Jehova ni Jehova wa mitihani. Haleluya. Weka sare, tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa mitihani mama. Na ndio sababu unaona mitihani inapokuja ni migumu wakati mwingine. Sisi tunadhani mitihani tuliacha secondary, wengine primary, wengine university. Hata unapoingia katika ulimwengu wa Jehova wa roho, huko mitihani ni mingi sana. Haleluya. Na watu wengi huanguka. Mtihani ya Mungu, watu huanguka. Na nikiuliza hapa nani anaweza kuwa ameanguka kama leo ama jana, unaweza shindwa ni nani ameanguka. Mtu wako wa church jana, mkono juu. Ulianguka. Mwingine hakuwa church jana. Usidanganye. Hao wote ni watu wa kuanguka. Bwana asifiwe. Mungu alimjaribu Ibrahimu na akamuita na majina na akamwambia, akamuita Ibrahimu akasema, mimi huyu hapa. Sababu namba 1 ya kufanya ndio uenee, ndio ubarikiwe na uende mbali, ni wakati wote Mungu anakuhitaji awe anakuona. Haleluya. Wakati wote anakuhitaji awe anakuona. Mimi niko hapa sababu nimesikia sauti inaniambia nikuje. Na mimi ujue ni wa roho. Kitu Mungu ameniambia nisifanye, sifanyaje. Kitu ameniambia to proceed. I normally proceed. Mimi ni wa roho kabisa. Jira kama katogeke. Ikamaya. I normally hear that voice. Niko hapa sababu mbingu limenikubalisha kuwa wapi? Bwana asifiwe. Ibrahimu akaitwa, akasema, ndio mimi niko hapa Jehova. Akamwambiaje? Akasema, umchukue mwanao, mwana wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Hapa Kristiano ndipo kumenyamaza mambo. Listen here. Ndio Mungu akualify kumfanya venye anataka. Alimwambia chukua mwana wako ambao mmezaa na Sara, na hii story Sara hawaambiwi. Katoto kanaenda kuchinjwa. Mungu anamwambia Ibrahimu chukua. Na Sara hajui na hii mambo haelewi. Kwa hiyo boma yote mtu alisikia sauti ni Ibrahimu peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema namna gani? Aliposikia sauti ikamwambia chukua mwana wako wa pekee uende naye nchi ya Moria, mlima mojawapo nitakao kuambia. Kwa hiyo Mungu aliposema mlima mojawapo atakao mwambia, aliacha mambo hanging. Na nimekwambia Mungu ni wa mitihani. Chukua mwana wako enda nchi ya Moria. Nchi ni kama hapa tuko Mwihoko. Nchi ni ile area mtu huwa. Sababu ndio uendelee na ndio ufanikiwe, ni lazima ufike area fulani. Haleluya. Na ndio naambiaga wale watu wote wako Mwihoko, siku moja ukihisi kurudi kwenye Mungu alikutoa, shauri yako. Wewe uko Mwihoko, uko hapa na sababu ya Mungu. Alikuokota kuokote, alikutoa akakufanya uasili area hii. Haleluya. Ulipowasili area hii, ujue area hii wengi wanapokuja wanakuja kukomboa nyumba. Na wanaitiza kwa rent, na lazima uitizwe, na lazima ulipe. Unapoitizwa rent, Mungu unafaa kujua alikuleta area hii Ulipe renti kwa muda, finally ujiconnect na yeye ukiwa area hiyo huko, mambo ibadilike, hata wewe ujikute kwako siku moja. Sababu ngoja niwaambie wazazi, sababu nyinyi ni watu wazuri. Siku yenye ukiwa mzee kama sisi hapa, utafika mahali waambie bibi yako na watoto unataka mrudi kule mlitoka. Utaua mama yako kama ako hai. Sababu hata kama umpei kitu analigaga nayo ukiwa Nairobi. Nĩeteaga igua, he, Kinuthia wakwa akorwo Nairobi. Na rĩrĩa ũgathiĩ nĩ ũkamenya pressure kũrĩa yumaga, no akagĩa nayo. Ona agĩtĩa nayo ciama-inĩ. Kimani wakwa nĩahikanirie ĩ, rĩu ena ciana igĩrĩ ĩ, arĩ o kũrĩa mwena wa Nairobi. Na hii area nikauliza Mungu, kwa nini tunaitaka Nairobi? Kwa nini tunaitaka Nairobi hii area? Mungu aliniambiaga hii area spiritually, kiroho iko Nairobi. Na siku moja naona kutabadilika tu. Wewe unasikiaga tukiambiwa aje watu wa huko wanajua tuko Nairobi. Na ili hali hapa physically tuko Kiambu. Mungu akaniambia hii area Njoroge siku moja. Nikaomba Mungu nikamuuliza kwa nini tusemage tuko Nairobi Mungu? Kila mtu anasemaga hata kwetu nyumbani najulikana kama niko Nairobi, hata watu wanajua uko Nairobi. Mungu akaniambia hii area spiritually ni Nairobi, physically na kwa mapu za Kenya ndio Kiambu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapowasili katika hiyo nchi ama huo mji sema wa Mwihoko ama yote ule ambaye atanisikia kwa mitandao ile mji yako. Unapowasili pale ndio uende, ndio ubarikiwe, ndio ufike mahali Mungu anataka ufike, lazima akuconnect na Bwana na madhabahu. Without the church you can go nowhere. Naulize your neighbor yako anaendaga gani yeye? Ama silikuchokezaga? Nchi ya Moria, mlima ni kani? Moja wapo. Kwa hivyo hii Mwihoko iko na kanisa ngapi? Nyingi sana. Ngoja nikwambie, kujua yenye unafaa kuenda utafanya kazi. Mungu alimwambia uende nchi ya Moria, ni Mwihoko sasa tuko Mwihoko what? Kwa mlima mmoja wapo yenye mimi nitakwambia. Mlima nimekuambia it is a church. Of where tulikuwa jana. Wengi wetu hapa. Nikuuliza swali wewe hapa uko hapo na ni vyema uulize hata neighbor yako. Hiyo kanisa unaendaga sababu ya nani alikwambia uendage? Muulize your neighbor, nani alikwambia uendage? Wengine wanaendaga na mizizi ya soso yao. Hata kama hakuokoka hajali yako kule. Haleluya. Wazee wa hiyo kanisa na pastor akunywe pombe bado anarauka. Kai. Yaani aliachwa pale na guka yao, susu yao, na alikufa nao kaburini mpaka wa leo roho ya susu yao na kaburini na mtabaraka. Nchi ya Moria, mlima moja wapo nitakao kuabi. Mungu ni Mungu wa kuacha mambo hagi na Mungu haongeagi sana. Tero ya liva, Mungu haongeagi sana. Binadamu ndiye huongea, binadamu ndiye huongea sana. Unaweza kuta wamama wawili ama watatu mahali saa 4 asubuhi ama saa 3 wameongea wakicheka cheka sababu wanaongea mambo ya wenyewe juko juko ama mshene. Unakuta wameongea kutoka saa 4 wamemalizana saa 9 alafu wanaambiana no tukoro ici ngiri tukarĩkĩrĩria. Mtu wa Mungu haongeagi sana. Yaani mtu Jehova haongeagi sana. Ni mlima mojawapo nitakao kuambi. God is so tricky. Na ndio sababu unaona na siongei kwa ubaya, hii ni mambo iko. Na nimekuwa nikiongea kanisani, waokovu msipoangalia mambo wale ambao mmeokoka, Yesu ni Bwana, mutaishi na mashida. Na pia waokovu wengi wataishi masikini sababu ya hii mitego. Mojawapo nitakao sababu ile mlima Mungu anavaa akupeleke after maombi, anavaa kupeleka kwa ule mlima ambao anajua ukienda pale uwe connected, ule mlima utakukubalisha kuwa na chochote unataka. By the way, ngoja nikwambie, using'ang'ane sana kukufinyilia watoto ati wasikule vizuri, wasikunywe vizuri, wasivae vizuri, ati una save pesa ya ploti. Hii ukiri mundu ukoragwo hereire mbia haha cuka-inĩ haha andu atumia marutaga na haha. Mimi sitaki hiyo mchezo mko nayo. Na save ya plot. Na iko no tuite cia ukarigwo tigakinya cia plot. Ni Tena ako karibu kufanya watoto walale njaa. Uende mojawapo wa mlima nitakao. Kwa hiyo sio mwenye utajiambia. Ni vizuri jioni ya leo kujiuliza ile kanisa unaendaga, ulienda hiyo kanisa na muziki gani? Napenda pastor alafu kumpenda alafu. No akienda Njoroge then. Umependa huyo mwingine then. Are you there because of God or are you there because of Raila loving pastor or kuna mama ambaye lazima muraushane muraukiane asubuhi kwa hiyo kanisa mapema mukure mucene fulani riu mutonanite ndĩigua ndukenete. Rĩu nĩkĩo ũrokaga tene mwambe mũrĩe mũcene wa kĩgongona na kĩhana. Yaani moja wapo nitakao
Waambie.
ha ndio unaona Mungu ameacha mambo hanging. Ibrahimu ndio huyu sasa. Ndio mtu wa kuenea anaendaga hivi sasa. Moja wapo nitakao. Ibrahimu akaondoka alfajiri. Kwa hivyo aliambiwa jioni kama leo naonaga hivyo. Aliambiwa masaa ya jioni. Ndio sasa kesho asubuhi akaamuka alfajiri na mapema. Uliza your neighbor anaamka saa ngapi? Muuliza your neighbor anaamkaga saa ngapi? Haleluya. Oi! Hiyo masaa unaamkaga ndio imequalify uwe venye uko. Ukikuta we mama unaamuka unakuta jua nje, kwako mashida itawaka na itakosa kuwaka miaka yote. Eni, mimi naamkaga usiku sana kuomba na kuhubiri sana kwa mitandao. Kuna wakati nasikiaga nje mimi nasikia na natoa tu kichwa kwa dirisha, sio mlango. Wadui niweke wakati mwingine. Natoa kwa dirisha. Nasikiliza, nasikia hakuna mama anaomba saa 9. Kwani wamelala namna gani? Hii. Ibrahim Mungu anaenda kufurahisha. Aliamka asubuhi na mapema alfajiri. Mtu wa Mungu mwema na mtu ambaye ni wa kutajirika. Hata Mwingereza akasema kupitia Kiingereza, time is money, na ni ukweli. Ngoja nikwambie wewe mtu wa Mungu, wakati wote utaweza kuchelewa tu na kanisa. Kuchelewa tu. Si mnafika saa 4. Uamue kufikaga na kuota na nusu. Wewe hata hujaokoka, shetani ndagutamburaga rĩngĩ. Akiaccess kugusa time yako na Mungu, amekumaliza. Sababu utafika kanisa saa 4 na kuota na nusu, unaishi na madeni kwa Mungu. Madeni ya masaa. Madeni ya masaa. Hata hapa kuna watu wako na madeni ya miili yao. Madeni. Ako na mwili ya kidhani, lakini ako na madeni mingi. Hebu ulize your neighbor analalaga masaa mangapi daily? Hebu muulize analalaga masaa mangapi daily? Ukilala less than 6 to 8, 8 to 6 hours, mwili wako uko na deni. Na hiyo deni utalipa na uchungu mwingi sana. Kuna watu hufanya kazi mchana na usiku sababu ya kutokuwa na kanisa. Eni. Mũndũ ũtarĩ kanitha arutaga wĩra ta itinga. Cemanagia nake akona no ndĩratindĩka. Rĩu nyuma o mũthenya, rĩu ndĩ wotu na ndatongaga. Eni. Mungu mwenyewe akapumzika na ni alikuumba wewe ukose kupumzika kama nani? Alifanya 6 days. Wewe niwe wakũmbire na we nĩahurũkire mũmbi wa thĩ na igũrũ. Eni alikuumba no we Monday to Monday we connected na wĩra. Ndũngĩtonga sababu utatongera wapi na mpaka tithe unakula. Sadaka unakula, unakula mashida yako, unazidi kufinyika kabisa. Wewe ndũngĩtonga by the way. Rĩu nĩkĩo tũrera andũ makĩhika airĩtu makahoya mũndũ ahikio ndũ we. Ũningĩ no ũkĩhike kũndũ ĩ. Bwana asifiwe. Aliondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachaja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Reason here. Alipoamuka asubuhi na mapema, alianza safari. Na hii sio safari ya mwili, ni safari ya maombi. Akaenda siku 3. Na hakuna mahali maandiko imesema alichukua mboga ama unga ya kisiagi ama ya chapo. Alichukua vijana, akachukua kuni, akachukua punda, akaelekea safari. Kuni ni maombi. Wewe hapo siku moja utaota kama umebeba kuni, unaambiwa uende maombi haraka. Na sio maombi ya mzaha. Ndio hii Hii mlima ipatikane ama kanisa yenye anafaa kuenda na kuhudumu na kubarikiwa pale. Maandiko inasema alibidi aamke mapema akaenda safari ya siku 3 bila kula na bila kunywa. Uliza your neighbor, alifasti lini mwisho? Muulize your neighbor, alifasti lini mwisho? Haleluya. Wengine wenu hapa mkienda fasting yenye nitawaambia mtu kabla mwezi uishe ama kabla next month ifike katikati, uende maombi ya siku 3 kwa ajili haswa ya ile kanisa unasomaga. Kuna watu watajikuta hapa wakiondoka ile makanisa wako na waende wakahudumu kwingine. Wengine hapa mko na vipawa, mko na karama, no msikalitie kanisa mwe kanitha-inĩ wewe muhunjia mukiwe nĩ ng'ania. Kwanza hizi kanisa unakutaka pastor ni fulani, ni fulani na atabadilishwa na wenye kutaka wakitaka. Utanisamehe. Haleluya. Nĩ oikaine nĩ ng'ania. Anajulikana ni fulani pastor wetu na ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo. Wewe ukaujare. Wewe utahubiri lini? Haleluya. Kanisa yetu iko na karatasi za hiki, kuna makaratasi yamefuatana hapo sana. Kuna makaratasi inawekwa hapo kila mwezi. Wewe ndio sio wajua wenye ambao wanaweza hubiri hata wakisimama unasikiaga watu wako na kitu ndani yao. Tunawanotisigi. Kwa sababu kanisa ukikuja unaambia yako kabla kanisa hizi kuna wageni. Mtu haendagi kwa madhabahu ati kusalimiana tu. Hapana. Mchungaji ako pale na anasikilizaga hiyo ulimi peke yake. Mchungaji ambaye Mungu ameita. Sio wenye wa kuitwa ewe. Unajua kuna wa kuitwa na wazee. Wazee wa kanisa hili. Ni vizuri wazee kuangalia mtu mzuri. Lakini kuna wengine ambao wanaweza hubiri ushangae na ukiwaangalia huwezi dhani. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuka akaenda safari ya siku 3. Na hakubeba chakula, alibeba kisu ndio roho akuchinja mtoto, na akabeba kuni ndio ya moto ambao ndio maombi, na akabeba kitu kinaitwa, akabeba punda zenye zilimbeba safarini. Bwana asifiwe. Na vijana wawili akaenda siku 3 bila kula na bila kunywa. Reason here after 3 days venye kuliendelea. Na by the way, ukienda fasting ya siku 3 ama fasting, ukuta siku ya pili husikii Mungu mahali karibu na wewe, kula na kunywa. Nimeambia watu hii maombi ya kwenda 40 days waachane na hii mambo. Wenda kuringithania na Jesu no uhote we kweli? Ona indathi hote ũgũkua no tũgũthika. Wacha mambo mingi. Hata kama ni vote jipange vizuri, si aseme ati nenda dry vote. Gani? Ukinya 15 to kweli ukuhurutira na ni uguthie. Utakufa. Utakuja mathiko na tutabeba sadaka zingi sana. Enda tatu kama Mordekai na Esteri. Na mfalme atachomeka na utapata na afya. Unaacha bibi muda mrefu mzee. Ai, mimi hata mimi kama ni mimi ni pastor, sijaienda fasting yenye inanitoa kwangu. Oh, nikitakaza fasting naendaga na hapa chini. Jioni narudi kwa nyumba, bora niwe na adabu, sitakula. Hata inuke nini. Najua wakati kwa fasting ndio mpaka machungwa inawekwa kwa barabara, machungwa yale red. Yellow yellow. Matisi matisi. Woi, mzee umwambiage ukienda safari sababu kuna wakati wanashikaga moto kama hapo. Unajua wazee wengi hawajaokoka. Sasa ni mambo umeokoka umeamua fasting. Jioni yenye umeanzia tu ndio anakuja na nyama na anasema kama hutakula hii. Naamini itaamini unanirogaga. Rĩu rĩ. Majaribu mingi kabisa. Haleluya. Hebu sasa ni alienda fasting lini mwisho? Hebu muulize swali hiyo. Kwao kuko na mashida, mzee anakusumbua, hakuna kazi, anakunywa pombe, mchungaji ni ope. Tutiramuhera uguo mureciria thikũ ici. O mũndũ akue mũtharaba wake arorie kũ. Tate ndirikana mwana, ndirikane na mwana. Wecia ndĩ na cigana niĩ na nĩguo inenehire ndĩ na kairĩtu ke hau rĩu ũrĩa karambie ihu rĩkanenehire. Mchungaji, hata wengine hapa Sunday. Na ukienda kanisa unikumbuke. Ukumbukagwi. Mahali economy na mambo imefika unakumbukwa na nani hana yake. Ndũgĩthiĩ ũndirikane nyina ng'ania ndũririkana wathiĩ gwetera ndũririkanagwo ta tigana na ndeto icio. Tigana ha maũndũ makinye.
Haleluya. Alienda hiyo safari ya siku 3 akitafuta Mungu na akitafuta ule mlima ambao Mungu aliacha kama hajamwambia. Sababu ungepatikana hivi hivi, lazima angeenda kwa maombi mlima upatikane. Liza ni yani kienda nikimalizia vizuri. Haleluya. Liza ni siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, siku ya tatu akainua macho. Tondũ meko inamĩte mamu. Tondũ njũĩ ndũrĩ ndeto ndũrĩ mũgeni na ndeto cia fasting rĩ. Thikũ ithatũ mũndũ aiguaga mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Thikũ ithatũ, siku tatu. Mimi hata mimi naendaga na hapa siku tatu. Na siku ya pili nabidi nipande kagari kanisuguse mpaka Full Gospel we. Ni uraigua hapana. Unajua siku tatu kila chakula yote kwa mwili itakuwa imeondoka. Yaani chakula yenye ulikula lunch leo ipe 72 hours ndio itatoka kwa mwili. 72? Sio ni siku tatu. Yenye utakula sapa ipe 7 inaendaga ikiondokeana hivyo. Ni ta stage ya ngari kule Machakos. Haleluya. Inaendaga mwili wako hiyo inaitwa aje hiyo intestine zako hizo mara macio hiyo intestine ni ya futi 40 ama ujui 40 Gikujuliwa ni ya futi 40. Kwa hivyo kabla chakula yenye umekula itolewe kila kitu ina take a very big journey. Yaani ndio sababu watu wale hukula vibaya ndoto zao usiziamini. Unaona wale watu hukula vibaya? Yaani kuna mtu kama saa hii jioni ataenda awekewe githeri na ama kimukimo kisahani kikubwa na bibi yake, na ni mzee, na bibi akulie pale na ati ameokoka. Ndoto zenye atakupea hakuna Mungu. Sababu tumbo yake itarara kazi. Itarara ikifyaga na kazi gumu na jasho haijaionekana. Ũguo rĩ arĩrota kĩ ciamani? Ngai ndaragĩria ndai na kĩndũ ndũĩ. Mungu hawezi kuongelesha wewe kama uko na tumbo imejaa. Hapana. Hata wale wana Israeli ndio nimalizie. Wale wanafunzi wa Yesu ndio walete Roho Mtakatifu, waliachwa nyumba ya juu Pentekoste, walifunga 6 days bila kula na kunywa. Ndio wa qualify kupokea Mungu na qualify kupokea msaidizi. Haleluya. Kwa hivyo kama kanisa yenu enye mnaendanga mnakaaga sana bila fasting compulsory, hiyo kanitha ni muguthirira kuu thiini. Kuria kuma January nginya December. Kanitha icio nicio mamukoraga macukari thiini, ma pressure, matũ, tondu rĩrĩ ithĩi cia nda nĩ cianogire ikĩnoka. Koraga andũ othe kuu nĩ arwaru, wengine thibitarĩ, sijui mambo mingi, why? Miili yao haijali, hauwaka ipumziki, vizi yake haipumzikangi. Haleluya. Na wengine pia kula vibaya, wengine unakuta wanakula vibaya. Unakuta mtu anakula, ukikuta unakula chapo za white unakula 5 hivi, sababu shina Chicago kama 5 na wazee wengine. Chapo ya white ujue unakula shida na kifo. Shida na ki? Shida, chapo ya white ni gama ama hamjui? Niliongea hapa juzi, mnatandikaga we, tukiwa shule mlikuwa mnatandika picha na nini kwa ukuta? Gani, brown ama white? Kwa nini white? Ini. Alafu hiyo white ndio unarukia madasi 5 asubuhi, saa 4 maine, kwa neighbor bado hujaingia sijui kule nini. After all, ile gamu inajaa kwa tumbo. Unasikia mama mzima, sikuenda church, nilikuwa nimefura tumbo. I bet you know. Nilikuwa nimefura tumbo. Hata wengine wanafika ndio sasa kuharibike kabisa, unakutaga mtu sasa haendi choo vizuri. Ukikuta wakati unaenda choo, baada ya uende choo unaenda choo kama ile baby bibi. Unakuta bibi kama zile za mbuzi. Ujue sasa uko kwa shida. Na watu ndio unakutaga Kiambu ama Zedikona ama Hoya. Daktari, niko na siku 5 sijaenda haja kubwa. Naenda daktari anakuambia, anakupea kachupa, anakuambia enda uniletee sturu badala ya mesa tuangalie shida. Umekula vibaya, umekunywa vibaya, mwili umeblock. Finally mamu nini kinaendeleaga? Ile choo hakuenda, unadhani inaenda wapi? Si ilikuwa itoke? Si muda wa kutoka umefika? Kama haitoki inarudi wapi? Inarudi kwa figo. Kirudi kwa figo, si ni mawe na ni kuliko utoe mawe na shida.
Sasa unakosa kutoa wakati unafaa. Sina vinyana kwa mwili, chakula unakula ingine inarudi kwa figo. Ikirudi kwa figo, figo inajaa, ina burst. Ikibasi ujuage haraka sababu unakutaka mtu ameanza kunuka. Umeikutana na mtu ananuka na ni msafi, ni msafi meno nini, lakini ukimkaribia ananuka kabisa vibaya. Umeikuta mtu kama huyo? Hiyo shida inaendaga kwa damu sasa. Ikienda kwa damu, damu inaanza kunuka. Maisha hiyo mtu inaanza kuharibika. Akienda Kenyatta anaambiwa uko na shida ya anaenda huduma kusema nani ameniroga. Hujarogwa. Tena sio kuiroga na bwana. Msalimie mwambie unajirogeaga na hapo kwenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Wakenya tujue kula vyema. Mama mwema aende kisiege siagize uga. Na aende atafutane na uga ya brown ya ngano. Eni, wewe ndio unafaa kuishi si Mungu. Tunaenda mazizi kama kesho utakuwa na mazizi, wengine hawajazeeka kama huyu mama, wengine ni watoto wadogo, wengine ni nini, wengine ni nini. Sababu wengine kukosa madhabahu ya kuwazingira manyumbani kwao, wanakufa vifo vya kiholela. Ajali na pango ya gari inatimia, tunaenda mamu kusema ni Mungu ameitana. Mimi na shida yako, kwani Mungu ni madara? Isikoda madara. Nenga yoroni nilikuwa kwagiriire. Ũrĩkũ? Mungu anasema ukimtii na ukimheshimu utaishi utosheke. Utaona watoto wa watoto wako. Haleluya. Wengine sasa hata kama wanakula vizuri, vipawa vyenye viko.